E bwana, pauka pakawa, karibu tena katika kilinge cha kimichezo, tukaitazama ile ya kimichezo ambayo imejiri katika siku ya leo. E bwana, baada ya siku ya jana tamasha la Simba Day kumalizika, nikiwa na maana matukio mengi kufanyika na ambayo yalikuwa kiburudisho kwa watu wengi, nikiwa na maana watu maarufu walikuwepo, wasanii wakubwa, lakini pia watumbuizaji tofauti tofauti walikuwepo katika eneo hilo kwa ajili ya kuburudisha watu 60,000 na zaidi ambao walikuwepo ndani ya kitovu cha dimba la Benjamin Mkapa. Lakini moja ya watu ambao walitia maguu katika uwanja huo ama katika tukio hilo ni bondia Shabani Kaoneka. Huyu mwamba bwana ndio amemfanya bondia Karim Mandonga mpaka hivi sasa aendelee kutamba na kuonekana kwamba ni mtu maarufu kweli kweli katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika vichwa mbalimbali ambavyo vinatazamwa katika nchi ya Tanzania. Karim Mandonga bwana, tukio lake ambalo lilijiri katika siku zilizopita, alitoka kuchakazwa na bondia Shabani Kaoneka, swala ambalo lilifanya watu wengi kuchekelea lakini pia kuburudisha kutokana na Karim Mandonga kujinasibu kabla ya pambano hilo kwamba anakwenda kumgaragaza Shabani Kaoneka. Lakini Shabani Kaoneka bwana akaonekana ni mmoja wa mabondia ambao watulivu na akaenda kumaliza pambano kwa kupata ushindi. Hayo yalipita bwana, lakini siku ya jana ndani ya Stadio de Benjamin Mkapa alionekana bwana Shabani Kaoneka, lakini juzi yake ambapo Young Africans walikuwa wanafanya tukio lao alikuwepo Karim Mandonga kana kwamba timu hizi mbili wameshagawana. Shabani Kaoneka ambaye ni mshindi katika pambano lake ameenda kwa wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Karim Mandonga alikuwepo katika tukio la Young Africans. Hawa wote ni mashabiki wa timu hizi mbili. Lakini kubwa zaidi ambalo lilitokea baada ya mechi kumalizika ni bondia Shabani Kaoneka kwa uchungu mzito ambao ulimithirika kweli kweli na watu wengi kuchukulia maneno yake kwa nidhamu kubwa, kila mtu akitoa maoni yake juu ya kauli ambayo aliongea Shabani Kaoneka. Msikilize kwanza Shabani Kaoneka aliongea kitu gani baada ya Simba Day kumalizika jioni nzito kweli kweli baada ya kuonekana katika dimba la Benjamin Mkapa.
Kaoneka kalikuwa kwenye sehemu ndo nasogea, lakini kama wewe Wasafi uje kuniita hata ofisini kwako kanioja, lakini mbona Mandonga mnamfanyia surprise nyingi, mnamuita leta sehemu hii sehemu hii. Mimi niliyeshinda nakuwa masikini, aliyepigwa anakuwa tajiri. Mimi najisikiaje? Inatosha mwandishi.
Yes, huyo ni Shabani Kaoneka akiongea kwa uchungu mzito kweli kweli. Hii ni kutokana na watu wengi kumpa umaarufu mkubwa bondia Karim Mandonga na kupewa endorsement ama kupewa ule udhamini mzito na makampuni mbalimbali pamoja na watu mbalimbali. Pia amelaumu waandishi wa habari ambao wamekuwa ni kioo cha mbele kabisa kutafuta content ama kutafuta maudhui mbalimbali, ambao hawa wamekuwa wakimfanyia promo kubwa Karim Mandonga kuliko yeye ambaye ameshinda pambano lake. Hayo yalikuwa ni maneno ya Shabani Kaoneka juu ya waandishi wa habari ambao wamekuwa wakimpa umaarufu mkubwa. Amesema hapo ya kwamba mimi ambaye nimeshinda pambano nakuwa maskini kwa sababu waandishi pamoja na wanahabari mbalimbali hawamfuati kwenda kufanya naye interviews mbalimbali pamoja na kumpa promo mbalimbali. Lakini pia hata makampuni yameshindwa kumpa hata udhamini mdogo kuliko Karim Mandonga ambaye alimpiga katika pambano lake. Wewe unadhani maneno ya Shabani Kaoneka yana uzito gani ama ameongea kitu ambacho kina kitu gani ndani yake? Nikiwa na maana kwenye kitu ambacho ameongea kuna uzito mkubwa ama kuna upana mkubwa ambao ameongea kutoka ndani ya moyo wake. Ni maneno machungu, lakini pia ameshindwa kuongea zaidi zaidi na kumwambia mwandishi kupitia kituo cha Wasafi ya kwamba inauma kweli kweli, acha tu niondoke. Mimi ni James Ewa ambaye nikuletea hiyo. Cha msingi zaidi wanakwambia ukiambiwa changanya na zako. Alichongea Shabani Kaoneka, changanya na chako. Andika comment yako hapo chini, lakini subscribe katika YouTube channel yetu ya Bona TV, lakini pia usisahau kupita katika Twitter, Facebook, Instagram, kote huko unaipata kama Bona TV.